Hello viewers, mambo vipi? Habari ya asubuhi, mnaendeleaje wadau? Hawa jamaa wamebanana hapa, wakati kule kuna maji mengi tu kule. Leo tumewaanzishia maji ya vitamini. Kama ambavyo unaona maji yamekuwa yana rangi, ni vitamini. Hivi unaona wanahangaika. Niliondoa maji muda mrefu tu, niliondoa maji muda mrefu, nilikuwa nimewapa tu chakula. Lengo langu nipate nafasi ya kuwachanganyia na vitamini, maana nimekuwa na viekaeka kidogo. Sasa wamekaa muda mrefu bila kunywa maji, ndio maana unaona wanagombania, wamekula. Baadaye naona wakaacha kula kwa sababu wamekabwa na kiu. Ndio maana unaona wanahangaika na maji na vyombo vya chakula havina kitu. Unaweza ukaona. Na haya maji nimeweka tu vitamin. Wameanza wiki ya pili na bado wanakula starter. Kwa kawaida broiler 100 wanakula starter moja kwa wiki mbili. Kwa hiyo bado tunayo starter, tunaendelea nayo. Na ndio hivi kama unavyowaona wakubwa wamekuwa saizi, hata nisipowawekea moto hakuna shida sana, ila tunasoma alama za nyakati. Kama asubuhi nikiona kuna baridi, mimi mwenyewe na feel baridi, basi najua na wao watakuwa na feel baridi, kwa sababu unaona manyoya yao ni mepesi sana kuingiza baridi kwenye mwili, kwenye ngozi. Kwa hiyo huwa naangalia tu alama za nyakati, then baada ya hapo naangalia niwape moto au nisiwape moto. Siku kukikucha vizuri, jua linawakawaka mapema, sihangaiki na moto. Lakini siku kukikucha kumekasirika, nahangaika na moto. Huku kwetu kuna zile mvua za vuli zile. Kwa hiyo zile mvua za vuli zile zikichachamaa, kunakuwa na kaubaridi fulani hivi kiasi kwamba vifaranga hawawezi kuvumilia. Kwa hiyo leo tunaanza na vitamini, huku nitaendelea kuangalia afya zao. Kama ziko vizuri wataendelea na vitamini mpaka wiki ya tatu ya pili inaisha. Wiki ya tatu tutaanza tena antibiotic na vitamini. Tutaenda wiki ya tatu antibiotic na vitamini, alafu wiki ya nne tutaenda na vitamini tu mpaka tunawaingiza sokoni. Mambo mengine yanakuwa sawa kabisa. Mambo mengine yanakuwa yamekaa vizuri kabisa kwenye mstari. Walikuwa wana kiu kweli, haki ya kweli. Ona maji yanavyocheza kushuka chini. Maji yanacheza kweli kweli. Alafu huyu ameweka katofali kamoja. Blessy ameweka katofali kamoja. Wanaweza tu wakapindua katika hali ya kugombania gombania. Pale anatakiwa vipande vya tofali viwili ndio vishike maji yale vizuri. Pale wakisukuma tu wanamwaga dawa yote chini. Na hivi kwa sababu wanakuwa wana kiu sana wanapogombania, uwezekano wa kusukuma ni mkubwa, lakini tutarekebisha baadaye. Mambo ndo kama hivi jamani, tunaendelea. Wiki hii ya pili sasa wameanza. Wakifika wiki mbili, watakapotimiza wiki mbili kamili, tunapokea vifaranga wengine ili kufuta gepu kubwa hapo katikati. Mara nyingi tunapofika tunaanza kuuza hawa, ndio tunapokea wengine. Sasa tunataka wawe wanatofautiana kwa wiki mbili mbili ili tusikae sana na gepu la biashara, na wateja pia huwa wanakuwa wanahangaika sana. Yaani mtu mpaka anakwambia twende nikaangalie vifaranga wako jamani, hawajakuwa kweli, twende tu nionyeshe, labda nitalizika nao hao hao. Naambia uwezi bwana, hawa bado wadogo, nionyeshe tu kweli, nionyeshe madam, naweza nikalizika nao. Madam hamna kuku, madam sokoni hamna kitu, madam biashara zimesimama. Yaani mtu anakubembeleza mpaka unasema siwezi kukuingiza kwenye room, lakini elewa tu vifaranga ni wachache, mimi natafuta pesa, kama wametimia siwezi kukunyima. Kwa hiyo wewe usubiri tu, endelea kutafuta sehemu nyingine. Sasa hilo gepo ni kubwa, unapita huko babani, mtu anakusimamisha kabisa, unasimamisha gari, Anakuuliza bado hujaleta vifaranga? Mimi nataka nikwambie huu ndo msimu wenyewe wa kutengeneza pesa. Unamwambia nimeshaleta, unamwambia bado sijapata. Ukimwambia bado sijapata anapiga ukuka. Wewe tutafanyeje sasa? Ukimwambia nimeleta, afadhali kazana kuwalisha jamani. Kazana kuwalisha chonde, kazana kuwalisha jamani. Naambia hivyo hivyo mdogo mdogo tunawalisha. Unaona eh? Kwa sababu ya soko. Kwa hiyo tunajitahidi hivyo hivyo. Tunajitahidi hivyo hivyo. Nataka nichote chakula hapa kidogo. Niongeze hapa. Hawa huwa nawawekea wanakula, wakimaliza hivi nawaongezea tena. Siangalii muda, kumbukeni hilo. Hawa wanakula bila ratiba. Wanakula usiku na mchana, na taa inawaka mchana na usiku. Kwa hiyo hapa unaona nimeona kimepungua, nimewaongeza hivyo. Lakini wakishafunga wiki mbili, wakishafunga wiki tatu ndo naanza kuwalisha kwa ratiba. Wanakula asubuhi, wakishakula wakimaliza imetoka hiyo, siwawekei tena mpaka jioni ndo nawawekea tena wakishatimiza wiki tatu. But for now, kwa umri huu walionao wanakula mara zote. Wakati wote tunahakikisha chakula kipo kwenye mabeseni. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ni hivyo tu. Tumeanza kuwanywesha maji ya vitamini kama ambavyo tulikuwa tumeongea mwanzo. Basi na wewe jaribu kufanya hivyo, unaweza ukafanikiwa. Na kwa habari njema tu, hakuna kifaranga kilichokufa. Huwa mara nyingi tu kwangu sionagi kama ni habari ya mjini, kwa sababu yani mimi vifaranga kwangu huwa hawafi ovyo. Akifa labda wamelaliana, lakini kufa kwa sababu ya ugonjwa, mimi hapa kwangu hicho kitu hakipo. Kwangu mimi ni historia. Ni historia kabisa. Wako vizuri, wanakula, wanashiba, wanalala, wanapumzika kama ambavyo unawaona. Saizi wako busy na maji, na maji ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu yanawasaidia kwenye digestion, na maji yanawafanya kuku kukua haraka pia. Kwa hiyo fuata tu utaratibu ambao tumekuwa tukiutoa, itakusaidia sana. Mwenyewe utapenda tu, itakusaidia sana. Vifaranga wanapendeza, vifaranga wanakuwa, wanachangamka, hawana stresi, wako vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa wewe ndo ujipange na ufate utaratibu. Sikiliza video vizuri mpaka mwisho. Usipoelewa sasa ndo unitafute uniulize. Usikatishe video hujasikiliza mpaka mwisho, inakufanya uje uniulize swali ambalo tayari ungesikiliza ile video mpaka mwisho ungekuwa umeshapata majibu yako. Samahani sana kwa sasa siwezi kuendelea kutoa namba zangu za WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp kwa kawaida huwa natoa kwa wanafunzi tu wanaoanza darasa la ufugaji. Na nimekuwa mpole sana, nimekuwa muelewa sana kiasi cha wengine kunifanya mimi ni mjinga, kunifanya mimi sijitambui, sijui, yani wao ndo wanajua wameniweka kwenye group gani. Mtu anakuja kwako anajiita yeye ni shehe, anajiita yeye ni mswalihina. Anakuja kwako anakuomba, anaapia Kiarabu kabisa, anaapa Kiarabu, anaapa kabisa, mimi ni Muislamu safi, mimi nakwambia wewe nisaidie tu, nikishaingiza vifaranga, nikiuza tu ile intake ya kwanza, kwa hakika nitakulipa, nifundishe tu, mimi siwezi kukudanganya, dunia hii sijui nini. Anakuletea lugha yake fulani hivi, uone huyu yani ndo mtakatifu kweli kweli, yani ni yule mtakatifu aliyezaliwa msikitini na kukulia msikitini. Anakulaghai, anakulaghai, unamfundisha, anafika anauza kuku, anamaliza, alafu anakutumia message, nataka sasa niingize broiler, maana wale sasa bwana hawakuweza kunisaidia sana, niliwauza lakini wengi sana walikufa, sijui nini nini, maneno mengi. Sasa naomba unisaidie formula. Hapo wakati wote namfundisha kupitia WhatsApp, natumia bando langu.
Natumia pesa. Kaingiza Saso awamu ya kwanza, kaja kaingiza awamu ya pili, hajanilipa pesa yangu ya ada, hajalipa hata senti 5. Ni ahadi tu, ahadi tu. Amemaliza Saso kuuza, sasa ameona broiler kumechachamaa, anataka kuhamia kwenye broiler sasa, na ananitafuta sasa. Ananiambia, oh, nimekuja madam, sasa nimeona nifuge broiler, maana hawa Saso nimeona kama hawanilipi, nimeshindwa kabisa hata wameshindwa hata kunipa faida yangu, wamekufa wote. Wamekufaje sasa wakati umekuwa ukipata masomo? Kama broiler hawafi sasa wanakufaje kama wewe sio mnafiki na mlaghai na tapeli? Wewe ni tapeli, mlaghai, mnafiki. Umeuza Saso wako awamu ya kwanza, umeuza Saso wako awamu ya pili, hujalipa ada, alafu unarudi tena leo nikufundishe eti broiler sijui nini, broiler my foot. Siwezi kukufundisha tena na sitaki kusikia mawasiliano yako. Sitaki kabisa, na nakuonya usitumie imani, usitumie dini ya watu wa Mungu kulaghai watu. We kaka, huna hata aibu kutoka Singida, huna hata aibu, umenikwaza mpaka basi. Na nisitaki kabisa uwasiliane na mimi, usinitumie message, usinipigie simu, sitaki mawasiliano kabisa na wewe, kwa sababu wewe ni muongo. Alafu afadhali uongee kitu ukweli, mimi nikuelewe, niamue kukusaidia. Ni wengi nawasaidia, wengi sana nawasaidia, na ni wengi nawafundisha, wanaingiza, wanauza, wakishauza ndo wananipa pesa yangu bila usumbufu. Lakini wewe ni mnafiki, muongo, unadhulumu, alafu unakuja unaniletea manyimbo sijui ya nini. Broiler my foot. Siwezi kushughulika tena na wewe, na usinisumbue na usinichafulie darasa. Nishatumia gharama kubwa sana kukufundisha kupitia WhatsApp, nimetumia makablashi yangu, sauti, kila kitu. Alafu sasa nakwambia unaacha kunipa haki yangu, unaanza kuniletea mashairi ya cheka cheka. Me, I don't like that. Sitaki kabisa. Nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuona ni mtu wa Mungu, nilikuwa nakuona mtu mzima, lakini ni ovyo kabisa. Sitaki kukusikia tena. Na stop calling me, kwa sababu siwezi kupokea simu yako. Stop calling me. Kama unaingiza broiler, masomo yote yako YouTube, siwezi kukuzuia. Ingia hapa YouTube, sikiliza, fanya ambavyo tunafanya, lakini sitaki tena mawasiliano na wewe. I don't like it. Usitumie imani ya watu, unakuja unalaghai watu wengine. Sijapenda kabisa mambo yako. Sijapenda kabisa mambo yako. Umekuwa ukinitumia, unanipigia simu usiku na mchana kukusaidia mpaka sasa wamefika sokoni. Umeuza, umeagiza na wengine umeuza. Unashindwa kunilipa ada yangu kidogo tu hiyo. Kidogo tu. Sasa unafikiri nilikuwa nawasiliana na wewe natumia pesa kutoka wapi? Au natumia mawe kuongea na wewe, kukusaidia wewe, kukuelekeza wewe kwa ujumbe wa sauti, message, kila kitu. Kukupigia wakati mwingine vifaranga wamefikia wapi, chanjo imekuwaje nini, natumia mawe. Alafu unakuja unaniambia sijui nini nini. I hate you. I hate you. Sitaki kukusikia kabisa. Na kuhifadhi tu jina lako, sitaki kukutaja, lakini kutoka Singida sitaki kusikia mawasiliano yako. Stop calling my phone. Nawapenda sana jamani, kwa sababu watu wengine wamekuwa hawathamini nguvu za wenzao, hawathamini michango ya wenzao, hawana utu, hawana ubinadamu. Ndio maana nimeamua nimpe ujumbe hapa pa na wengine wasikie. Huyu kaka hana adabu kabisa. Yaani ni mtu mzima lakini ovyo, ovyo, ovyo. Usinipigie tena simu, sitaki kukusikia. Mungu atashughulika na wewe. Mungu atashughulika na wewe. Hiyo hela ndogo sana, siishi kwa hiyo hela, ni ndogo sana. Tofauti kabisa na pesa ambayo natumia kuupload video hapa ndani. Lakini Mungu ananijalia, natuma na watu wanajifunza na watu wanafanikiwa, wanauza, wananipa taarifa, wanaleta feedback, watu wanafurahia. Lakini wewe una roho mbaya. Usinipigie simu, sitaki message zako, sitaki maswali yako na sitaki communication na wewe kabisa. I hate you. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Upendo ndo kila kitu kwenye maisha. Msaidie mwenzako na ili na wewe usaidiwe. Unasaidiwa alafu unakuja unageuka unakuwa kama chui. Unakuwa na roho ya ajabu wakati mtu amejitoa kukusaidia wewe wakati wote, toka mwanzo mpaka mwisho, unaanza tena mpaka mwisho, alafu unakuja kusema eti banda zima amekufa. Jamani, mnaofuga Saso mmefuata utaratibu wa hapa tu kwenye YouTube, wala nilikuwa siwaelekezi kupitia WhatsApp wala darasa, lakini mmefuata tu kwenye YouTube hapa, kuku wenu amekufa.
Si mpaka mmeuza mmefurahia na faida. Huyu ni nani ambaye ameingia mpaka darasani anakuja ananidanganya mimi eti sasa wote wamekufa? Hivi inawezekana wapi? Ulikuwa unafuga, ulikuwa unacheza boro? Mimi sio mtoto mdogo. Stop that. Stop that nonsense. Sitaki kabisa na ujinga yako. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you my people.